Imeelezwa kuwa sayansi za jamii zinabadilika badilika kila uchwao, si tu katika methodolojia na kufundisha, lakini pia katika nadharia zenyewe. Hayo yameelezwa leo na Dr. Richard Sambaiga ambaye ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya sayansi ya jamii, sosiolojia na anthropolojia, ikiwa ni katika mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yanayofanywa na idara mbalimbali chuoni hapo, ikiwemo ndaki ya sayansi za jamii.
Sayansi za jamii zinabadilika kila leo, sio tu katika methodolojia za kufundisha, lakini vile vile katika nadharia zenyewe. Kwa sababu jamii ni nini? Sisi ni wataalamu wa sayansi za jamii. Tunasema jamii kitazama kwa nadharia zilizopo kwenye sayansi ya jamii ni sawa na kiumbe hai. Yaani kama ambavyo ziko sayansi zinaangalia ulimwengu wa asilia, yani natural world. Kuna watu wanafanya physics, wanafanya chemistry, wanaangalia ule ulimwengu wa asilia, si ndio? Lakini sisi kwenye sayansi za jamii tunaangalia ulimwengu wa kijamii. Na kwenye ulimwengu wa kijamii ziko principles zinazo guide au zinazosimamia mwenendo wa jamii. Ukiona kuna mabadiliko kwenye jamii, ina maana kuna principles fulani lazima tuzielewe. Kwa nini haya mabadiliko yametokea? Vichocheo vyake ni nini? Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kufanya tafiti ambazo zinajibu mahitajio ya jamii. Yako matatizo mengi kwenye jamii, na ni jukumu letu kama wanasayansi ya jamii kufanya tafiti kujua vichocheo vya matatizo hayo ni nini, lakini tunawezaje kutoka hapo na kuwashauri sasa watunga sera, ziwe za elimu, ziwe za ustawi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tumejipanga.
Ndaki hiyo inayoanza maadhimisho hayo hii leo, huku kilele kikitarajiwa kuwa Oktoba 5, ilianzishwa mnamo mwaka 1964, wakati huo ikijulikana kama Kitivo cha Sanaa na Sayansi za Jamii. Imekuwa moja ya vitivo vikongwe katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na imefanya tafiti mbalimbali ambazo zimetumika kutoa majawabu ya kisayansi juu ya matatizo yanayoikabili jamii.
Tunafanya tafiti ambazo zinatoa majawabu ya kisayansi kuhusu matatizo yanayokabili jamii. Na tafiti hizi zinawezesha kutekeleza na kutathmini sera pia pamoja na mikakati ya maendeleo kitaifa, kikanda na kimataifa. Tatu, tunatoa huduma kwa jamii, yani consultancy services, kwa kupitia hazina za washauri wetu ambao ni wabobezi kabisa katika fani zote za sayansi za jamii. Hii ni pamoja na kutoa mafunzo ya muda mfupi, kuandaa na kushiriki warsha na mikutano mbalimbali ya kitaaluma nchini pia na nje ya nchi.
Lakini je, ndaki hiyo inajiona wapi katika kufanya mageuzi juu ya utoaji wa elimu na huduma za kijamii zinazohusiana na sayansi za jamii?
Katika maadhimisho yetu ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, miongoni mwa mambo ambayo tunafanyia tathmini ni kwamba tunataka kwenda wapi. Sasa kwenye hilo jambo tunataka kwenda wapi, lazima tupitie tuone ni wapi bado tuna gaps kwa maana ya uhitaji au madhaifu ambayo lazima tuyafanyie kazi. Na ndio maana tumewakaribisha kwamba kwenye hii wiki yetu ya sayansi za jamii tunaomba wanahabari vile vile mjumuike nasi. Kama yako maeneo ambayo mnadhani yanahitaji majibu, majawabu ya kisayansi kwenye issues ambazo zinahusu jamii, msisite kutuita, tutakuja.
Mwanzo TV.